Katika kiingilio cha mkahawa wa Betty's Place unakutana na maelekezo haya. Ukipenda, sarafu ya Bitcoin inakubaliwa hapa. Ni hoteli ya kawaida tu iliyo na maeneo ya kula na ya burudani. Tofauti tu ni jinsi ya kulipa ulichotumia. Mmiliki wa hoteli hiyo Beatrice Wambugu akieleza mbona aliamua kutumia mfumo usio wa kawaida.
Now, this is the future. The future is not the bank. The future is crypto. And that's where the technology is taking us.
Bitcoin ni aina ya sarafu isiyotumia pesa halisi lakini na thamani yake. Na thamani hiyo hubadilika mara kwa mara. Hivyo basi, kila unapotaka kulipa kwa kutumia sarafu hiyo kwenye hoteli hii, hesabu lazima ifanywe ili bei ya bidhaa uliyotumia ibainike.
It's around 450 shillings, 0.007 of a Bitcoin. Yeah.
Beatrice anasema kuwa amewahudumia wateja watatu tu waliolipa kwa njia hiyo, changamoto kubwa ikiwa wengi hawaelewi suala hilo ya malipo ya kidijitali ambapo pesa taslimu hazitumiki.
Guys, as in people thought that this restaurant is Betty's place. So people thought Betty has come up with her own coin called Betty's Bitcoins.
Mmoja wa wateja James Mwangi akikiri kwamba mfumo huo haueleweki kamwe.
I basically know nothing about this thing.
Lakini mbali na changamoto alizopitia, Beatrice ana imani kuwa siku za usoni njia hiyo mbadala ya malipo itakuwa jambo la kawaida.
Everyone will be trading with Bitcoin. Everyone will almost quit banking and they go Bitcoin way.
Ukijipata kwa hoteli kama hii na upate basi huna hela taslim, unaweza tumia mfumo kama huu wa malipo kujitoa tabani. Martin Munene, Citizen Nipashe, kaunti ya Nyeri.